Tumeambiwa helikopta inakuja.
Uongo, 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 uongo.
Tumeambiwa helikopta inakuja.
Uongo, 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 uongo.
Wewe unabisha nini? Mimi ndo nakwambia helikopta inatoka South Africa, acha ubishi, acha ubishi.
Helikopta gani? Helikopta gani?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Bwana, mambo ni mazito, mambo ni mazito kweli kweli. Tuliona juzi DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku anasema kwamba Diamond Platnumz tayari kabisa ameshanunua helikopta japo ni used. Sasa Mwijaku anasema kwamba ataficha sura yake wapi? Na unafahamu kabisa kwamba Mwijaku na watu wengi wamekuwa wakipinga kweli kweli mafanikio hayo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Yaani Diamond Platnumz akisema kwamba nina nyumba 10, Mwijaku anasema kwamba wewe ni muongo. Sasa busara zako Mr. Pimbi, umeonaje kauli ya Mwijaku kwamba Diamond helikopta yake iko tayari kabisa, iko South Africa, na Mwijaku ataficha sura wapi? Karibu.
Tumeshachoka. Mimi nimeshachoka binafsi.
Okay.
Kama wewe hujachoka, mimi Mr. Pimbi nimeshachoka.
Tumeambiwa helikopta inakuja.
Uongo, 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 uongo wa kupindukia, uongo uliopindukia, ni uongo uliopita kiwango cha lami.
Kwa hiyo hakuna helikopta hapo.
Helikopta gani? Wana miaka mingapi wanazungumzia helikopta?
Mwijaku ameshazungumza sasa. Mwijaku amezungumza kwamba nitaficha sura wapi?
Mimi ninachokiona ni hawa machawa wanapokezana kupokezana kijiti. Yaani Diamond anawapokeza kijiti. Mara alianza Baba Levo. Helikopta, helikopta akapiga kelele. Akakaa kimya, akaja Ichi Baba. Helikopta, helikopta akapiga kelele akakaa kimya. Akatoka hapo akaja Juma Lokole. Helikopta, helikopta akakaa kimya. Baada ya hapo tukamuona Diamond kwenye moja ya interview na kituo chake. Alikuwa na show pale Lamada. Akasema helikopta, oh, kuna kampuni imemtape. Kampuni gani ya kutengeneza helikopta inaweza ikakutapeli? Oh, tuna kesi, tumemfungulia kesi. Sasa mimi nataka kuuliza kabla hiyo helikopta haijatua, kesi yao imeishia wapi?
Anasema kwamba Mr. T, Mr. T ndio chanzo cha helikopta Diamond kutokuja Bongo.
Huyo Mr. T gani sasa? Yaani wao wanabumba bumba vitu, yani hawa wale Diamond. Mimi binafsi mimi nishazoea. Chochote atakachokiongea Diamond, atakachozungumza Diamond, mimi si babaiki. Kwanza Diamond siku hizi hana mtikisiko. Hana hatishii.
Alisema ndinga za kifahari zinakuja na ndinga zilikuja.
Diamond hatishii, mimi nakwambia. Zile gari sawa na zenye si za mchongo. Wewe unafikiri ni 0 kilomita zile?
Zile ndinga zile.
Diamond alete gari 0 kilomita asichukue pale akaonyesha 0 kilomita. Zile used from Dubai.
Zile ndinga zake zilishushwa kwenye container, bila shaka wengi waliona, na pia hata wewe mwenyewe Pimbi uliona ndinga zilishuka kwenye container.
Ni sio shida. Gari yoyote ukitoa hata Burundi nashuka kwenye container. Ndio maana semaje zile gari ulizoziona wewe ni used from Dubai. Hii ndege wanayozungumzia helikopta.
Helikopta. Sasa hivi wamehama kwenye ndege, imekuja ni helikopta sasa hivi.
Hii helikopta wana muda gani wanaizungumzia inatua, inatua, inatua. Leo wewe kipi cha kukuaminisha kwamba helikopta inatua? Yaani Mwijaku ndo aseme akuaminishe wewe helikopta inatua. Huyo Mwijaku mwenyewe anafanya kazi na Diamond. Mwijaku mwenyewe anafanya kazi na Diamond.
Sasa Mwijaku anasema kwamba Diamond alikuwa anafuatilia sehemu gani ya kutua hiyo helikopta, wala ya kutua na kulaza. Kwa hiyo sasa hivi helikopta imeshapata sehemu ya kulaza kwamba itakuwa inalala pale airport. Kwa hiyo Diamond alikuwa anafuatilia kwanza sehemu ya kulaza hiyo helikopta.
Tanzania imekuwa Marekani. Maka Marekani kupata ardhi tu yenye usawa na kidole hiki, eneo tu dogo ni mtiti kweli kweli. Tanzania ardhi imejaa kibao hapa kila sehemu, all over the place. Kuna ardhi mpaka mwenyewe unaogopa. Ardhi zimejaa, ziko bure kabisa za kutupa. Hiyo helikopta alikuwa anataka itue kwenye nini? Kwenye utoso wa binadamu. Mpaka hiyo kutafuta kwamba sehemu ya kutua.
Anasema sasa hivi sehemu ya kulala kashapata, kwa hiyo bado tu kutoka South.
Kwa hiyo muda wote huo alikuwa amekosa helikopta pa kulala.
Hebu kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Unadhani kwa nini Diamond aliahirisha kuleta ndege mpaka sasa amehamia kwenye helikopta?
Sio aliahirisha, hana hela. Yaani nyinyi mnapindisha Kiswahili. Sio Diamond kwamba aliahirisha. Pesa, faranga, makuta, furusi. Nimekupa lugha almost 5 hizo. Hana za kuleta helikopta mpaka private jet alikuwa anaisemea.
Hizo hela Diamond hana. Na ili mimi nalokuambia, mark my words, ili huu wimbo wa Diamond ataendelea kuimba. Helicopter na private jet ataendelea kuimba na hatakuwa nayo.
Okay. Lakini unakumbuka ile kauli ya meneja wake ambaye ni Sallam SK, mzee wa Figisu, alisema kwamba Diamond inabidi awe na msafara wake, yatakuja mapikipiki si ngapi sijui, private jet si nini na nini. Unadhani kwa nini hata meneja wake ambaye ni Sallam SK alishawahi kuzungumza haya mambo kwamba ndege inakuja, si mapikipiki si ngapi ya msafara wa Diamond, mapikipiki hayajaonekana mpaka leo?
Haya, na mapikipiki na yenyewe Mr. T amezulumu. Wana kesi ya mapikipiki. Watu waambie sasa, na mapikipiki wana kesi. Huyo Mr. T wa ndege kazuia mapikipiki.
Nasema bwana Diamond anateseka sana kwenda kwenye show.
Tanzania katika nchi ambayo ina ardhi ambayo iko free ni Tanzania. Hatujatumia hata nusu ya ardhi tuliyokuwa nayo.
Unaambiwa kwamba sasa hivi Diamond ndio muda wake wa kuleta helikopta, ndio maana mziki kanyamaza kufanya. Kwa hiyo helikopta ikishakuja sasa mziki bamba tu bamba.
Mbona hatumuelewi? Maana mwanzo alianza sijui TV na redio, vipindi havijakamilika. Saa hizi muziki ndio unasababisha helikopta.
Sasa hivi anashughulikia helikopta, mziki amestop kidogo.
Ndio maana nakwambia uongo, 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 uongo uliopindukia ni uongo mkubwa.
Utakuja kuumbuka Mr. Pimbi.
Mimi siwezi kukumbuka, mimi nakwambia.
Utaumbuka, chuma kinakuja, chopa inakuja hiyo.
Chuma gani baba? Kama chuma na mimi ninacho. Chuma na mimi ninacho.
Mtaumbuka wengi mwaka huu.
Wewe unakosa chuma.
Mtaumbuka wengi mwaka huu.
Hii mic yenyewe imetengenezwa kwa madini ya chuma.
Kwa hiyo huwezi kuumbuka Mr. Pimbi.
Na nani? Na hizo helikopta za Diamond, hizo helikopta za kizushi hizo za uongo uongo.
Wewe unasema haiji, unaweza ukaumbuka.
Baba, kama helikopta ni zile za toi za watoto anayoleta Diamond, sawa, mimi nakubali. Lakini helikopta hii tunayojua sisi, hapana.
Hauwezi kununua helikopta.
Ana huo uwezo, hana hela hiyo Diamond.
Msanii wa kwanza Tanzania kumiliki helikopta, chopa lenyewe.
Hana. Mimi nakwambia hana. Diamond uwezo wa kumiliki chopa hana. Mark my words, chukua kauli zangu, hifadhi, unisute, zihifadhi, siku moja uje uniambie Pimbi, hana huo uwezo.
Hayo ni maneno ya Mr. Pimbi, mzee wa busara huyo, mzee wa fakti. Anazidi kuzungumza kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao ambaye anajiita yeye ni mwanamuziki namba moja. Sasa Mr. Pimbi anasema kwamba Diamond Platnumz hana uwezo wa kununua chopa kama anavyosema yeye, na juzi mliona pale Mwijaku alizungumza kwamba tayari kabisa maandalizi ya Diamond Platnumz kushusha hapa chopa ama kuleta chopa hapa, na maanisha helikopta, mambo yote yashakamilika, na ndio maana Diamond Platnumz alikuwa ametulia kidogo kufanya muziki, alikuwa anashughulikia kwanza mambo ya helikopta, na ndio maana mliona juzi Diamond Platnumz alienda Dubai pale, mambo fulani ya Kinyamwezi Diamond Platnumz aliyafanya pale Dubai, kumbe alikuwa ni maandalizi hayo ya kukamilisha chopa yake kurejea Bongo Dar es Salaam Tanzania. Na Diamond Platnumz huenda akawa ndio mwanamuziki wa kwanza kabisa kutoka Tanzania, kijana huyo kutoka Tandale, hadi kumiliki helikopta, na hiyo itakuwa ni heshima kubwa sana kwa wanamuziki hapa Tanzania. Tunaweza tukaona kabisa wakina Rayvanny nao wanapanda kwenye chopa ya Diamond Platnumz. Unaweza ukashangaa hata Harmonize naye anaweza akaja kupanda kwenye helikopta hiyo ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz anasema kwamba hiyo ni yetu sote. Mambo ni mazito hayo. Kwa hiyo kama unamuunga mkono Mr. Pimbi kupinga helikopta Diamond Platnumz kwamba haiwezi kuja, basi comment hapo chini, ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako pendwa kabisa. Hebu tujikumbushe kidogo na hayo maneno ambayo Mwijaku alizungumza juzi kuhusu Diamond Platnumz kuja na helikopta yake. Hebu tumsikilize DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku. Karibu.
Nitaweka wapi sura yangu? Nitaweka wapi sura yangu? Mwambino ndege inakuja wiki ijayo. Ndege yake inakuja wiki ijayo. Nitaweka wapi sura zangu? Sura yangu nitaweka wapi ndugu yangu? Katoka kusaini juzi, katoka kusaini Dodoma juzi, katoka kusaini. Helikopta inaingia. Nitaweka wapi sura yangu mie jamani? Nani nitaweka wapi sura zangu? Sura nitaweka wapi? Mpumbavu kanunua ndege, helikopta inaingia. Wewe unabisha nini? Mimi ndo nakwambia helikopta inatoka South Africa, acha ubishi.
Na juzi Dodoma kaenda kusaini kibali cha kuingia helikopta, ndio inaingia wiki ijayo hapa. Ndio maana amesema mziki usubiri.
Sasa ngoja kwanza.
Hiyo helikopta itakuwa inapaki kule. Ndio maana unaona juzi kaposti kasemaje, swala la mziki lisubiri. Kwa nini hiyo swala la mziki lisubiri? Na kishindo kinakuja, sio utangazaji. Ni helikopta inakuja wiki ijayo inaingia. Tutaweka wapi sura zetu ndugu yangu? Ameshalipia yani pale mwanzo akataka ikae huku Masaki pale. Baadaye akaambiwa Masaki gharama kubwa, ndio akaenda wizarani, wamemruhusu anapaki airport pale, zinapaki pale. Sasa ndio inaingia wiki ijayo. Tutaweka wapi sura zetu?
Jishushe.
Eh?
Jishushe.
Hasiwezi kujishusha. Hii nijishushe, huyu mpumbavu nini? Hiyo hapo naondoka na helicopter used. Na naondoka natambaa na helicopter used, sio mpya. Na ni kweli sio mpya. Inakuja lakini sio mpya. Imepata vibali lakini sio mpya. Hapa used ndio naondoka nayo. Helicopter used. Ndio umenunua helicopter Mwambino, lakini used.
Au sio yake?
Ni mtumba helicopter mtumba. Tunataka helicopter mpya, ulisema unanunua mpya. Ile mtumba inaingia wiki ijayo, ni mtumba, usiwadanganye watu umepiga rangi. Nitaweka ya kwake. No, hii ya kwake. Kwa sababu hata vibali vya kupaki pale vimekuja vya kwake, tutaweka wapi sura zetu? Sura yangu nitaweka wapi mie?
Hatari, hatari, hatari.
Helikopta ndugu zanguni inaingia, ndio kishindo anachokuja.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.